Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Jamani, hawaitikia watu, hawaitiki.
Kwanza ninachoomba,
Rudia tena mwanangu wasikie vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemwona Mungu wa Elisha. Mungu ampe Elisha miaka 1000.
Angalia mnafiki anachukia, anapokea maradufu. Utukufu urudi kwake Yesu atendaye. Nini ametenda mama kwako?
Mimi ndio yule nilikuwa nimekuja nikilia miguu, nikiwa nasikia visu.
Wangapi juzi walikuwepo hapa? Wangapi juzi walimuona mama huyu? Alikuwa anakaa hapa mpaka kuna saa nasikia anafanya hivi. Ehe.
Nilikuwa nasikia visu ambayo sio kawaida.
Ehe.
La pili, nilikuwa nimeshasahau kitu kinaitwa usingizi.
Usingizi.
Kama unakumbuka, nilikuwa nakwambia na meza vidonge, kimeandikwa kidonge kimoja kwa ajili ya usingizi au viwili, lakini na meza vinne
Imeandikwa kimoja umeze kwa sababu ya nini?
ya usingizi.
Ya usingizi.
Ndio vinne, na bado sipati usingizi hata ule wa kusinzia kidogo na kushtuka.
Lakini una meza ngapi?
Hapana.
Ehe.
Mtumishi, nikakwambia sipati usingizi, ukaniambia leo utaenda kulala.
Nimekwambia leo utaenda kulala. Nini kimetokea mwanangu? Hivi kuna watu kweli kweli wamekaa teshe mahali hapa. Wangapi wanapokea? Natamka leo kuna jambo. Kazi ya mashetani kwisha habari yao. Nilipokutamkia imetokea.
Watu wa Arusha, naomba niwape siri. Huyu mtumishi ni wa Mungu na ni zawadi kwenu.
Unajua Mungu analeta watu wadhibitishe pia utumishi na neema ya Mungu. Ehe.
Yaani mtumishi, nimepata usingizi wa ajabu na mshwa chakula siwezi.
Hayo makofi sio ya kwako. Leta makofi kwa Yesu yanayotosheleza. Maana aliyetenda ni Yesu. Tuombe utukufu mara nyingine kwa mara nyingine tena. Ehe, umepata usingizi.
Yaani mtumishi, sijawahi kuwaza kama nitapata tena usingizi. Kumbe unaweza ukawa na kitanda kizuri, lakini shetani hakupi tena ulale. Unabaki unagaragara, unahesabu mabati, usingizi hakuna.
Nilikuwa nasema sasa hivi kwenye somo. Unakumbuka kitu kama hicho?
Mtumishi, nasema Mungu wa mbinguni, wewe ni zawadi kwetu, akupe maisha marefu. Nashindwa cha kumtolea Mungu. Mpendo, usiogope kumtolea Mungu kama Mungu amekubariki. Uzima ndio kila kitu. Unaweza ukawa na pesa na chakula nzuri, lakini mateso hayakupi ule. Unaweza ukawa na nyumba nzuri, lakini maumivu hayakufanyi ukawa na ile nyumba ni nzuri. Kwa hiyo maumivu yamenifanya silali tena kitandani na mume wangu.
Hivi umekuja imekuja cha ulikuwa na shida gani kwenye miguu? Miguu ilikuwaje?
Miguu tu nimepata shida mtumishi, kama nilivyokuwa kwenye msiba, nilienda wa jirani tu kwenda kwenye msiba baada ya jirani kufiwa na mume wake, nikawa nimelia, nikawa nimeanguka, nimepoteza fahamu. Mimi kwa uchungu nikawa nimepoteza fahamu. Kwa hiyo nilivyonyanyuliwa baadaye nikaanza kusikia miguu inauma, miguu kuanzia kwenye kiuno mpaka hapa kwenye magoti, ni visu visu, maumivu.
Miguu kwenye kiuno mpaka
Wakina mama wanafahamu maumivu ya kuzaa, kiuno, visu, mtumishi, visu visu. Nikikaa mimi ni hivi tunasema ndio mtumishi,
Nimeona siku hiyo unafanya tu hivi, unafanya tu hivi, lakini leo unaona unakaa vizuri haufanyi.
mtumishi, nina furaha.
Una furaha. Wangapi wanaamini wanaondoka na furaha mahali hapa? Popote unaponisikiliza, pokea furaha ya afya yako, pokea neema ya maisha yako, funguliwa na uzao wako. Umesema ilifika mahali mpaka nakwambia muuze kiwanja,
Nakwambia mume wangu kila ananipigia simu, unaendeleaje? Maana mimi ni mfanyabiashara mdogo, kwa hiyo watu wakipita wanaona ofisi imefungwa. Ni nini?
mpaka biashara ulikuwa enda kufungua,
Nimefunga mtumishi, nasaidiwa mtumishi, watu ni kulia, nimeomba, nimechoka, nimemwambia Mungu ni nini hichi miguu. Saa nyingine miguu inakuwa kama vile inataka kuparalyze. Kwa hiyo kilichokuja moyoni nikasema basi hapa ndio mwisho wa maisha yangu, mimi nakufa.
nakufa mimi.
Alafu nikikumbuka nikasema nafuu, basi nilikuwa napata usingizi. Ujumlishe usingizi, unameza dawa, hakuna chochote kinachosaidia. Unaenda hospitali unapewa dawa unamaliza, unaenda hospitali unapewa dawa unamaliza, unapewa dawa za maumivu. Diclopam unajua ni dawa kali, Vivia ni dawa kali, Sijui nini, dawa kali, sindano za maumivu hasikii. Nikamsema basi kama hasikii hospitali hapa ndio mwisho.
Nimefika mwisho.
Nimefika mwisho, mtumishi, ulivyo utapata usingizi.
Nilipokuambia utapata usingizi.
Jioni naingia kitandani nasema mtumishi aliniambia nitapata usingizi. Naanza kusikia kama nashtuka shtuka. Saa 11 nasema vimeanza tena saa ngapi? Na pamekucha.
Pamekucha. Haujajua hata pamekucha. Ametenda maajabu, nami siwezi kuweza. Siwezi kuweza. Siwezi. Umetokea wapi mwanangu?
Nimetoka Simanjiro.
Umetoka Simanjiro.
Leo na kazi ya kulala, tunaambia mama acha nilale, maana mwezi mzima mtumishi ameniambia napata usingizi. Kazi yangu leo ilikuwa ni kulala, kulipiza tu.
Sema nalipiza. Na kutamkia siku walizokutesa maadui. Utawalipiza, utawalipiza, utawalipiza. Angalia mtu amekaa pale. Kuna mtu kakaka anapona. Kuna mtu kakaka anapona. Kuna mtu huyo hapo kakaka anapona. Narudia tena, kuna mtu kakaka anapona. Kuna mtu kakaka, narudia tena, kuna mtu kakaka anapona. Amepangiwa roho ya mauti. Naona madaktari wanasema huyu anakufa. Naona malaika wameondoa roho ya kifo. Pokea, maana inawezekana.
Yaani
Unalipiza.
mtumishi, nimekuja kanisani nikamwambia Roho Mtakatifu, mtumishi aliniambia usingizi nipate, lakini naomba nisipate, nisikilize neno, maana nasinzia tu. Nilivyosema hivyo mpaka kanisani, yaani natembea na usingizi, nimesahau.
Yaani usingizi umekuja fofofo. Mpaka unatembea. Na ulikuwa unani usingizi. Kwa hiyo tumefungua boma la usingizi.
Yaani zamani sehemu, yaani mtumishi,
Yaani ukikaa ni usingizi. Ukilala ni usingizi. Ukitembea ni usingizi. Mwambie mwenzako ufunguliwe nini? Unataka kufungulia nini? Eh? Unataka biashara gani? Ah, nifungue. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari nifungue? Unataka ijeje? Ilete kwenye mazingira gani? Ma, yaani nimefungua boma la usingizi.
yaani mtumishi, yaani mume wangu ananiuliza umelala kweli?
Ukikaa ni usingizi. Ukitembea ni usingizi. Mmoja anakuuliza.
Eh, naambia nimelala kweli. Eh, nimelala. Yesu mama anarukaruka tu anasema kweli Mungu. Nikasema namwambia wifi yangu, Elisha ni mtumishi wa Mungu. Elisha ni zawadi.
Asifiwe Yesu atendaye.